Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru kwa neema zake, na tumomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hichi ni kikao cha khairi na baraka. Kama tulivyoahidi darsa iliyopita kuhusiana na maisha ya masahaba, tulieleza ya kwamba tutaangazia darsa hii yetu ya leo familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa lugha ya Kiarabu twasema Ahl Al Bayt. Ahl Al Bayt. Wewe ni Bani Hashim, marhaba. Wewe ni Mwislamu katika Bani Hashim, marhaba. Lakini mimi sifuati njia ya babu yangu wala sifuati njia ya Mtume Muhammad. Tuambia la, kaa kando, wewe si katika Ahlul Bait, hatukupendi wala hatukutukuzi wala hatukuheshimu. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo tumetaja vitu vingapi? Three criteria, viegezo vitatu. Banu Hashim au Banu Muttalib, kinasaba. La pili awe ni iman, awe nayo, na la tatu afuate njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nimewatolea mfano huu, idadi kubwa ya Mashia utaona ni katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunawatoa because they don't qualify the third criteria, kwa sababu ar-rasul yaenda hivi nao wanaenda the other side. Ikiwa tushajua ni nani familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sharti hizi tatu, basi tuje kueleza wale ambao wamequalify, wale ambao wako na hizi sharti tatu, wako na haki tano juu yetu. Kuna mambo tano mahsusi yao. Jambo la kwanza ni kwamba hawafai kupewa zaka wala hawafai kupewa sadaka, kama vile Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa hachukui zaka wala hapokei sadaka. Katika khasaisi Ahlul Bayt, tahrimi zakati alaihim likaramatihim wa tanzihim anil awsakh. Zaka au sadaka watoa ili kusafisha mali yako. Sasa ile uchafu uliotoa kusafisha mali yako huwezi kupatia familia Mtume, na Allah yasema innama yuridu Allahu liyutahhirakum ahla albayti, Allah subhanahu wa ta'ala yataka kuwatakasa ahla albayt. Sasa maadamu Allah yataka kuwatakasa, mali yenu ambayo mnaosafisha ile uchafu mwaitoa, msiwapatie familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib, ikiwa kuna mtu familia Mtume na ni maskini na ni fakiri, utafanyaje? Utampatia kama hadia, zawadi. Utampatia kama hadia, zawadi. Kwa nini? Kwa sababu zaka hawafai, sadaka hawafai kupokea. Na je, una thawabu ukiwapatia hadia? Naam, una thawabu kubwa. Bali ulama kama nilivyotaja leo asubuhi katika darsa ya 40 an-Nawawi, ulama wanasema ya kwamba ukipata maskini ambaye ndo maskini zaidi katika Kenya hii, mtu hana mbele hana nyuma, na ukapata mtu Kenya hii familia Mtume, familia Mtume huyu ukampa zawadi na huyu ukampa zaka ama sadaka gani, nani ana thawabu kubwa zaidi? Familia Mtume ndo ana thawabu zaidi. Kwa sababu, kwa nini wampatia hadia? Kwa sababu ya connection yake na nini? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sisi twasema silatur rahim, kuunga kizazi, sio? Julia hali yako ammi yako. Kwa nini wamtukuza ammi yako? Kwa sababu ya mafungamano alikuwa naye babako, ni ndugu yake babako. Sasa huyu Ahlul Bait, kwa nini wamsaidia? Kwa nini wampa zawadi? Kwa nini wamtukuza? Kwa nini wampenda? Because of his connection to who? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sijui kama imefahamika. Kwa hivyo ikiwa wajua mtu kutoka familia Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni nasaba, umeprove. La pili, mtu kutoka familia Mtume na ni mu'min. La tatu, ameshika njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tafuta hadia mpelekee, kwa sababu you're doing that because he's from the family of who?
Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo suluhisho kwa mtu ambaye ana shida katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suluhisho ni kuwapatia zawadi. Ile ile mali uko nayo usitoe kama sadaka ama zaka, innamal a'malu binniyat, utampatia kama zawadi. Nafikiri imefahamika. Kungekuwa na serikali ya Kiislamu na watu wameenda jihad, ile mali inayorudi katika jihad, familia Mtume kuna fungu lao. Lakini sasa hakuna jihad. Familia Mtume mahali tukienda kama vile Ghazwati Badr, Ghazwati mathalan Ahzab, au mathalan Ghazwa Fathi Makkah au Ghazwati Hunain, wakarudi na mali nyingi. Hiyo mali inagawanywa sehemu kadhaa. Mali yoyote ghanima ama alfai ni kwamba 1 out of 5 ni ya familia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Suratul Anfal, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin wabni sabil. Sasa ile mali mkienda mkichukua katika jihad mkapata ngawira, 20% inaekwa kando, 1 out of 5. Na hiyo 20% inatumika katika da'wa, kumhudumia Mtume, walidhil qurba, na familia ya Mtume, sawa, na pia waliyatama walmasakin wa ibn sabil. Walidhil qurba ni kina nani? Wa'lamu annama ghanimtum, mmeenda mmechukua ngawira, mmeenda jihad mkapata mali, 1 out of 5 mnaweka kando, 4 out of 5, 80% mtagawanya nyinyi mujahidin, lakini 20% wekeni kando. Na hiyo 20%, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsa. Khumsa ni khums, 1 out of 5, 20%. Fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba. Ulama wanasema walidhil qurba hum banu Hashim wa banu al-Muttalib alladhina hurrimat alayhim as-sadaqatu al-mahrufa mafruḍa lahum khumsul khums min al-ghanima. Khumsul khums min al-ghanima ni kwamba ile 20% pia itagawanywa 1 out of 5. Ile 20% itagawanywa sehemu ngapi? Sehemu tano. Kwa hivyo ukigawanya sehemu tano, mathalan 4% ya mali ya jihad inaenda kwa familia ya Mtume sasa. Iwe ni billions itaenda kwa familia ya Mtume sasa. Iwe ni trillions itaenda kwa familia ya Mtume. Kwa hivyo 1 out of 5 itatolewa, na hiyo 1 out of 5 itagawanywa sehemu tano. So 1 out of 5 is 20. 20 divided by 5 ni ngapi? 4. Kwa hivyo 4% ya mali yote ya jihad au ghanima inayoingia ni ya familia ya Mtume. If it's 1 billion wanapata 4%. 40 million or 40 million ni yao. If it's 100 million, 4 million ni yao. Sawa? If it's 100 billion, 4 billion ni yao. 20% inagonye inatolewa, na hiyo 20% inagawanywa sehemu tano, 1 out of 5, na hiyo 1 out of 5 pia inagawanywa 1 out of 5 of it. Hii ni hukumu khas kwa familia nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema al-Imam Sa'di, fa amma hadha al-khums fayuqsamu khamsata ashum. Hii khums 20% ambayo Allah asema wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsa, hii 20%, 1 out of 5, asema Imam Sa'di fayuqsamu khamsata ashum, inagawanywa tena sehemu tano. Moja katika sehemu tano lidhil qurba wa hum qarabatu nabii sallallahu alaihi wasallam min bani Hashim wa bani al-Muttalib. Kwa hivyo hii ni hukumu khas yao, inaweza kuwa hajaenda jihad lakini 4% ni yao. Katika haki nyingine nimeelezea hukumu ngapi juu ya familia Mtume. Ya kwanza, hafai kula sadaka na Zaka. Ukitaka kuwasaidia wewe at your own capacity, wapatie kama hadia, zawadi. Jambo la pili, khumus wako nayo 20% of 20%. Sawa? Kwa hivyo inakuwa ni 4%. Hukumu ya tatu ni kwamba kama tunavyomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia wao tunawasalia. Na tumetaja hadith iliposhuka aya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahabi, kisa ya Abi Mas'ud al-Ansari asema atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu fi al-majlis Sa'd ibn Ubada. Asema tulikuwa tumekaa katika nyumba ya Sa'd ibn Ubada, kuna sehemu watu hukaa wakakutana. Bashir ibn Sa'd akamuuliza akasema, ya Rasulullah, karibu kaa. Akamuuliza akasema, amarana Allahu ta'ala an nusalli alayka ya Rasulullah, fa kaifa nusalli alayk? Mwenyezi Mungu ametuamrisha tukuswalie, huwa namna gani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, asema Abi Mas'ud al-Ansari, fasakata Rasulullah. Ar-Rasul hakuwa na jawabu. It was like it was the first time Mwenyezi Mungu yuulizwa hili swali. Ile sehemu ya pili alikuwa yajua ile yule mtu aliyekuja, lakini hii ilikuwa kama ni mara ya kwanza, hakuwa na jawabu, alikuwa yongoja wahi kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Abi Mas'ud al-Ansari, fasakata Rasulullah, ar-Rasul akanyamaza. Kwa nini alinyamaza? Yusubiri mwelekeo. Na hapa nataka kutoa tambii katika musiba tuliokuwa naye ni kwamba zama hii kila mmoja yajua. Ukiulizwa swali wataka kujibu. Je, wajibu kwa dalili ama wajibu kwa maoni? Unajua, nafikiria ar-Rasul hazungumzi mpaka Jibril aje naye, mpaka asema Abi Mas'ud al-Ansari, ar-Rasul hakujibu swali for a long time. Asema fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta tamannaina annahu lam yasal, alinyamaza kwa muda mpaka tukatamani kwamba huyu kijana amfanya blunder, afadhali hangemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Rasul alikuwa yusubiri jawabu. Na mfano wake katika Quran, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam iliposhuka, alipokuja kuuliza swali na Khawla binti Hakim. Khawla aliambiwa na mume wake, wewe ni kama mamangu, mgongo wako ni kama mamangu. Na mtu akisema wewe, zamani katika jahilia, mtu akitaka kumwacha mwanamke, akitaka kumwambia mwanamke nimekuacha, walikuwa wakisema mgongo wako siwezi kuupanda tena, ni kama mgongo wa mamangu. Na mtu hawezi kumpandia mamake, waliyadhu billah. Sasa katika hali kama hii haijulikani, je, haya maneno, je, mtu ameachika ama ndo vipi? Khawla binti Hakim akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda, bali alikuwa katika nyumba ya Aisha, alishindwa kukaa. Mwanamke ana stress, hajui kama bado mume wake ni halali ama ni haramu, ameachika ama wako pamoja, she doesn't know. Akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akamwambia Rasulullah, huu mume wangu ameniambia hivi, je, nimeachika? Rasul akamwambia I don't know, sijui, ngoja Jibril tuangalie kama atashuka. Katika hali kama hiyo, huyu mwanamke hakutaka kuachika. Ambaye Rasulullah, ikiwa ameniacha huyu, mimi nina watoto naye, na hao watoto tutakuja tuteseke sote, itabidi hao watoto ima waje kwangu ama waje kwake, kivovote watoto wataumia. Ukisema watoto waje kwangu, huyu ataenda zake, watoto watakufa na njaa. Na ukisema nimwachie yeye, najua hataangalia watoto vizuri. Qala ya Rasulullah, in taraktum ma'i ja'u wa in taraktum ma'ahu dha'u. Ya Rasulullah, nitafutie solution, hebu find me a solution.
Watoto hawa ikiwa mmesema tumeachana, wakikaa na mimi hawa watateseka, wakufe na njaa kama baba yao hayuko. Na ikiwa mtaniambia tumeachana, watoto waende kwake, waachiwe yeye, watoto wangu ndo wasahau basi malezi na kila kitu, yani mtu wa kusafiri huku na kule, watoto hali yao imekuwa nzito. Rasul akamwambia sina jawabu, ngoja Jibril ashuke. Khawla akaanza kulia, kumshtakia Mwenyezi Mungu, ya Allah, ya Rabb, waona hali yangu, waona uzito wangu, ya Allah. Jibril akashuka alayhi salam. Aisha radhiallahu anha asema, namsikia huu mwanamke amlilia Mwenyezi Mungu na yozungumza na mtume kamba Rasul ambia mimi sina, ambia Rasul nitafutie kamba wanajadiliana. Na Aisha sema baadhi ya maneno mimi sisikii, mengine yanipita, mengine nasikia. Angalia heshima, alikuwa mpatia space mwanamke, ana mambo yake ya nyumbani, aibu yake, siri yake, yeye na Rasul wazungumze kando, hakutaka ku invade privacy. Hali kama hiyo, Jibril akashuka alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa mwongozo, Bismillahir Rahmanir Rahim, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah asema Mwenyezi Mungu amesikia. Aisha akasema Allahu akbar, Allahu akbar, mimi niko next to them, maneno nyingine yanipita, mengine nasikia. Allah aliyekuwa juu ya mbingu ya saba alikuwa yasikia. As-Sami'. Allah asema nimesikia maneno ya huyo mwanamke ambaye yajadiliana na wewe juu ya mume wake, tujadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah, amshtakia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakushtakia wewe hali yangu. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yusikia vile mnavyojibizana. Na hivi ndio alivyokuwa Rasul. Kwa nini napenda nikifika katika nukta hii nieleze hii masala ya kutozungumza bila ilmu? Kwa sababu kuzungumza bila ilmu ni sababu kubwa ya kuingia motoni. Na mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuzungumza bila ilmu. Kwa nini? Kwa sababu Allah amemwamrisha katika Qur'ani, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. If you don't have knowledge, don't comment. Na katika msiba mkubwa tuliokuwa naye kama Waislamu wa zama hii, internet hii imekuja na khairi yake na shari yake. Allah asema fasalu ahla dhikr, warudieni wasomi. Allah hakusema fasalu Google. Sijui kama tuelewana. Mwenyezi Mungu hajasema muulize Google. Na zama hii kila mmoja yujiona yuwajua, kila mmoja ajiona na maoni, kila mmoja ajiona na rai. Na Rasul hapa aulizwe, ya Rasul, Allah amesema tukuswalie, tufanyeje? Abi Mas'ud al-Ansari asema Rasul alinyamaza kwa muda mrefu, salawatu rabbi wasalamu alayhi, mpaka tukasikia vibaya, kwa nini ameuliza swali? Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام كما قد علمتم. As-salatu sallu alayhi wa sallimu. Assalam mwajua, sema Rasul, assalamu alaykum wa rahmatullah, kama akasema assalam kama qad alimtum, kama vile mnavyojua kutoa salamu. Ama salat ni hivi ninavyofundisha, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Katika haki ambayo familia mtume ako nayo ni kuwaswalia kama vile tunavyomswalia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni haki ya ngapi hiyo? Tatu. Zibakia ngapi? Mbili. Nimesema kuna haki tano, tutamaliza darasa na hizo mbili. Katika haki ambayo familia mtume wako nayo ni kuwatukuza na kuwaheshimu. Kuwatukuza na kuwaheshimu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alituhusia Tusiwaudhi wala tusiwakosee familia. Asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, inni tarikum fikum thaqalain awwaluhuma kitabullahi fihi alhuda wan nur fakhudhu fi kitabillahi wastamsiku bih thumma qala wa ahli baiti udhakkirukum Allahu fi ahli baiti. Ar-Rasul asema nawakumbusha juu haki yao, msiwakosee, msiwaudhi, muwaheshimu na muwatukuze. Katika haki, ukiona mtu ni familia Mtume, msalimie vizuri, mkaribishe vizuri, mpokee vizuri. Ni kwa ajili yake, kwa ajili ya heshima yake, ni kwa ajili ya heshima ya nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sijui kama tuelewana. Mtu saa zingine hupata heshima kwa sababu ya mtu wao. Aweza kuwa wewe ni mtoto wa mheshimiwa fulani, ukaenda Nyayo House utafuta passport, watu wakakufanyia haraka kwa ajili ya wewe ni mtoto wa waziri. Bali mimi ni imamu wa jamii, ndugu zangu hupata discount kwa jina langu. Fakaifa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fakaifa ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia mtu ni familia Mtume, enuka, mheshimu, msalimie vizuri, mkaribishe, mlete karibu. Wana haki juu yetu. Jambo la mwisho, familia Mtume, haki ya tano, kumalizia darasa yetu, mahabbatuhum wa muwalatuhum, kuwapenda na kuwasupport na kusimama nao. Ali radhiallahu anhu asema, Ar-Rasul aliniambia, walladhi falaqa alhabbata wa baraa an-nasama innahu la'ahdu an-nabiy al-ummi sallallahu alayhi wasallam ilayya an la yuhibbani illa mu'min wa la yubghidhuni illa munafiq. Asema Ali radhiallahu anhu baada ya kuapa, walladhi falaqa alhabbata wa baraa an-nasama innahu la'ahdu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ameni promise na kuniahidia kwamba alla yuhibbani illa mu'min wala yubghidhuni illa munafiq, hanipendi mtu illa ni mu'min na hanichukii illa mimi illa yeye ni munafiq. Katika hadithi ambayo nilitaja kuwapenda familia Mtume, walladhi nafsi biyadihi la yubghidhuna ahlu baiti rajulun illa adkhalahu Allahu an-nar, hamchukii mtu kutoka familia Mtume ila Mwenyezi Mungu atamuingiza wapi? Motoni, waliyadhu billah. Na mwenye kumchukia Ali ni munafiq. Kwa hivyo hizi ndo haki tano ambazo ni familia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika darsa inayokuja insha Allah tutaangalia baadhi waliokuwa katika familia Mtume kwa haraka, lakini itafika wakati tutafafanua kwa undani. Examples, tukisema ni ahli bait ina nani, wako na cheo gani, wake zake, baadhi ya familia yake kama Al-Abbas na Hamza na Ali na wengineo. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni wenye kuwapenda familia Mtume na tuwe ni wenye kuwapatia haki zao. Kumalizia haki zao ni tano. Nani atakayenijibu haki zao tano? Naam. Katika mambo yao ni kwamba wasichukue sadaka wala zaka, lakini wapewe zawadi, hadia. Naam. Tuwaswalie, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Haki ya tatu, sorry, tuwatukuze na kuheshimu. Aha. Tuwapende. Bakia moja, imebakia moja. Ni yeye bwana, mimi nina zawadi yake, au atakuharibia. Tukienda jihad, khumus, khumus ya khumus, sio khumus ya khumus, 20% of the 20%. Sijui kama imefahamika. Kwa hivyo hii ni wewe ungeenda jihad, nafikiri hiyo mali hungewapatia, umesahau hiyo. Kwa hivyo sasa umejua kwamba khumsul khumus, 20% of the 20% ambayo itakuwa ni 4%. Kwa hivyo hizi ndo haki tano ya familia Mtume, na inshallah na zawadi yako. Barakallahu fik. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tupatie ilman nafi' na amalan salih. Inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe kesho kwa uhai na uzima, tumalizie hii sira, maisha ya masahaba kuhusiana na familia ya Mtume. Kisha tutaingia tumwangazie As-Siddiq Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ahsantum wa jazakumullahu khair.